48 mstari wa kwanza hadi wa 19. Ikawa baada ya mambo hayo, Yusufu akaambiwa, tazama, baba yako hawezi. Akawatwaa wanawe wawili, Manase na Efraimu, pamoja naye. Naye akaarifiwa Yakobo ya kwamba, angalia, mwanao Yusufu anakuja kwako. Israeli akajitia nguvu, akaketi juu ya kitanda. Yakobo akamwambia Yusufu, Mungu Mwenyezi alinitokea huko Luzu katika nchi ya Kanaani, akanibariki, akaniambia, mimi hapa nitakuongezea uzao wako na kukuzidisha, nami nitakufanya uwe kundi la mataifa, kisha nitawapa wazao wako nchi hii baada yako iwe milki ya milele. Basi sasa wanao wawili uliozaliwa katika nchi ya Misri ni watoto wangu, yaani Efraim na Manase, watakuwa wangu kama Rubeni na Simeon. Na wazao wako utakaozaa baada ya hawa watakuwa wako, kwa jina la ndugu zao wataitwa katika urithi wao. Na mimi nilipokuja katika Padan, Raheli akanifia katika nchi ya Kanaani njiani, si mwendo mkubwa kabla ya kufika Efrati, nikamzika katika njia ya Efrati, ndio Bethlehem. Israeli akawaona wana wa Yusufu akasema, ni nani hawa? Yusufu akamwambia babaye, hawa ni wanangu Mungu alionipa hapa. Akasema, tafadhali walete kwangu nami nitawabariki. Na macho ya Israeli yalikuwa mazito kwa uzee, wala hakuweza kuona. Akawaleta kwake, naye akawabusu na kukumbatia. Israeli akamwambia Yusufu, sikudhani ya kwamba nitakuona uso wako, na Mungu amenionyesha na uzao wako pia. Yusufu akawatoa katika magoti yake, naye akainama kifudifudi. Yusufu akawaweka wote wawili, Efraimu katika mkono wake wa kuume kuelekea mkono wa kushoto wa Israeli, na Manase katika mkono wake wa kushoto kuelekea mkono wa kuume wa Israeli, akawasogeza karibu naye. Israeli akanyosha mkono wake wa kuume akauweka juu ya kichwa cha Efraimu aliye mdogo, na mkono wa kushoto akauweka juu ya kichwa cha Manase, huku akijua atiavyo mikono, maana Manase ndiye aliyezaliwa kwanza. Akambariki Yusufu akasema, Mungu ambaye baba zangu Ibrahimu na Isaka walienenda mbele zake, yeye Mungu aliyenilisha maisha yangu yote hata siku hii ya leo, naye malaika aliyeniokoa na maovu yote, na wabariki vijana hawa, jina langu litajwe juu yao na jina la baba zangu Ibrahim na Isaka, na wewe wingi wa watu katika nchi. Yusufu alipoona kwamba babaye anaweka mkono wake wa kuume juu ya kichwa cha Efraimu, ikawa vibaya machoni pake, akauinua mkono wa babaye auondoe katika kichwa cha Efraimu, ili auweke katika kichwa cha Manase. Yusufu akamwambia babaye, sivyo babangu, maana huyu ni mzaliwa wa kwanza, weka mkono wako wa kuume kichwani pake. Babaye akakataa akasema, najua mwanangu, najua, yeye naye atakuwa taifa, yeye naye atakuwa mkuu, lakini ndugu yake mdogo atakuwa mkubwa kuliko yeye, na uzao wake watakuwa wingi wa mataifa. Manase ndiyo mkubwa na Efraim ndiyo mdogo. Yakobo akafanya mkono hivi. Ni mzee, mikono yenyewe kukunjika ikunjiki. Akasema, oh, mzee, oh. Anatafuta kichwa akakipata, na akatafuta kichwa akakipata. Akasema, oh, Mungu wa Ibrahim, Mungu wa Isaka, Mungu wangu mimi mwenyewe binafsi, ninafahamu safari yangu ambavyo haikuwa ndogo, umenitoa mbali Mungu, umenibariki na kunipa vyote hivi vya rohoni na vya mwilini. Mungu uliyesema uzao wangu hautakuwa mdogo, utakuwa mkubwa, ninaomba uwabariki vijana hawa, wape pia vya kiroho, wape pia vya kimwili, wape pia vya kiroho, wape pia vya kimwili. Yusufu yuko pale anaona, akaona kuna kitu hakiko sawa, kuna kitu hakiko sawa hapa, mambo sivyo yanavyopaswa kuwa. Akataka kuitenganisha ile mikono, baba, sivyo, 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 sivyo. Anaitenganisha, lakini baba akasema, acha, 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 acha we Yusufu, acha. Najua, najua nachokifanya, najua nachokifanya. Ulistahili kufa, lakini unaishi. Sio wote wenye sura nzuri ndio wanaoolewa. Haleluya! Kama utategemea sifa zako binafsi za sura, umekwisha. Umekwisha. Wewe unafikiri kinachoendelea ni nini? Ni neema. Sasa nikwambie jambo moja la msingi. Litakapokuja swala la kuoa au kuolewa, Ukitegemea sifa zako binafsi umekwisha. Ni neema. Tunaokolewa kwa neema, tunaoa kwa neema, tunaishi kwa neema, kwa sababu kama tungeishi kwa sifa zetu binafsi tumekwisha. Alafu na nyewe mabinti wakubalini vijana kwa neema. Mnasikia? Wakubalini vijana. Sifa zinadanganya. Neema tu peke yake ndio inaona ndani, inapenya ndani na kusema unaweza ukawa hauna sifa lakini unastahilishwa. Kama ni kwa sifa binafsi huna. Na kwenye Ukristo ndivyo ilivyo. Huna sifa binafsi za kukufanya uwe Mkristo. Kristo alichokufanya ni kukustahilisha hata kama hauna hizo sifa binafsi. Kwa hiyo mpaka sasa hivi wewe una sifa za kuwa Mkristo, natembea kifua mbele kwamba mimi ni Mkristo. Haleluya.